Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga? Kama wanavyokuambia mcheza kwao hutunzwa, na mimi leo nipo hapa nikitunzwa na upepo mzuri kabisa wa bahari ya Hindi. Na Nanyenje Manga wiki hii niliweza kuzungumza na Kaka Takataka. Huyu bwana anapatikana maeneo ya Likonde pale, na shughuli yake kubwa ni ugemaji wa pombe za asili. Kuna tembo pale, chimpumu na kadhalika, nadhani wote mnazijua. Sasa bwana Takataka ana mengi sana ya kusema. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe nyinyi wenyewe muweze kunifuatilia na kumsikia anachokisema bwana Takataka. Karibuni sana.
Mimi naitwa Selemani Ali Takataka. Maana ya Nanyenje Manga ni watu wa asili ya watu wa pwani. Watu wa pwani ndio Nanyenje Manga eh. Alafu kuna Nanyenje Manga ambaye ni wa Mwamba eh. Alafu kuna wa Mambi, watu wa asili ya kuanzia Libobe Libobe kwenda Kitele. Alafu kuna wa Nomba. Nomba ni watu kutoka sehemu kuanzia Likonde kwa Midiali, Nyundo Nyundo hadi sehemu za Dihimba. Ndo Nanyenje watu wa Nomba. Tofauti upo kidogo, sio sana. Utofauti wa watu wa pwani kidogo wana asili kidogo ya ubishi ubishi, na hata watu wa huku mno nani Mambi, watu wa asili ya Kiteletele, yani wao wote ni wa Malaba, unaona. Na hata watu wa sehemu za Mnomba ni watu wa Malaba vile vile. Ila matamshi yao, yani lafuzi zile tunazozizungumza hazitofautiani sana. Watu wa pwani, watu wa Nomba na watu wa Mambi, yani hazitofautiani kwa sana. Mimi kazi yangu ya kugema nilianza na kazi zingine za nilifanya biashara kama vile nilikuwa nakwenda huku ziwani kwenda kufuata nazi. Nikaona nazi ya biashara kidogo ikawa inayumba. Baadaye akatokea rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ni mtaalamu wa kugema pombe ya mnazi, ambaye jina lake akiitwa Mahmudu, lakini sasa hivi amefariki. Ndio ilikuwa mwaka 89 ndio alivyonifundisha yeye kazi hiyo. Mpaka mwaka na 90 mimi ndio nikaanza kuwa mtaalamu zaidi. Rasmi nikaianza kazi hii. Kwa hiyo ndio mwaka na 90 ndivyo nilivyoanza kazi hii ya kugema. Changamoto ninazokutana nazo kwenye kazi kama vile kama kazi yetu hii ya kugema, mimi nishaanguka juu karibu safari mbili. Unaona? Na vile vile changamoto zingine kutegemea hata tukishashusha mzigo wenyewe unaopatikana unapatikana, lakini biashara kidogo inakuwa si nzuri, inayumba. Sio kwa sisi wala wale ambao tuna wapindulishia mzigo wetu. Prosesi za kupata pombe, kinachofanyika kama mnazi kama huu hapa, kabla hujaanza kwenda juu, unaanza na kuna kifaa fulani cha kuwekea ngazi kama hayo hapo. Hizo tunaita nindi, ambayo ni ngazi za kuendea juu. Sisi tunaita nindi, hicho unachimba kifaa kipo kama jembe kidogo tu, ndio unachimba mashimo mpaka kwenda juu. Kule juu unapoenda unakuta mkopo. Mkopo ule unaukata juu, yani unaupangua kidogo kwa juu, ndio unafunga kisha baadaye unaukatia, unakatia katia huku unainamisha taratibu siku hadi siku unainamisha. Ukishainama kabisa unatafuta kopo unapachika. Kwa hiyo utombo ambao unatoka ule ndio unadondokea kwenye kopo. Pombe ya mnazi ila inapendwa na viumbe wengi, sijui unanielewa, sio wanyama, viumbe wengi, ikiwemo komba mwenyewe, kuna popo, kuna nani hawa nani vipepeo, panya, unaona, alafu mijusi. Hivyo wote viumbe hivi vyote vinapenda pombe, kwa sababu huwa tunavikuta humo ndani ya kopo saa zingine ambayo tunamo toa ule utomvu. Ila kwa sababu sisi wanasema aliyekwenda jandoni aweze kutoa Siri ya jandoni au vipi? Nakatembo sio mdudu na wala sio funza na wala sio mnyama. Nakatembo anakuwa mtu mwenyewe ambaye anaitumia ile tembo, pombe ile ya mnazi ile. Pombe ya mnazi kuna unywaji wa mara mbili. Kwanza unaweza ukanywa baada ya kushusha kama hivi tulivyoshusha hii tukaiweka leo, kesho bila kutia maji ukaishusha ya asubuhi ukaiweka humu tena. Unaona ile pale ukipenda kunywa kwa kila siku bila kuweka maji kidogo, ile pale ndo unasikia unakutwa na nakatembo. Kwa sababu nakatembo sio mdudu au ifunza. Nakatembo ni mtu mwenyewe kula kunywa pombe bila kula. Kwa sababu pombe ya mnazi uwe na njaa mara ngapi utakunywa, ukinywa tu ile utajisikia kama asili ya kushiba.
Kama mlivyoweza kumsikia Bwana Takataka kwenye shughuli zake hizi za kutafuta riziki kwa njia yake ya ugemaji wa pombe za asili. Na mimi mtangazaji wenu ni Amina Ali, na hii ni Nanyenje Manga. Niwaombe sana msiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. E bwana, kuna mambo mengi sana yanakuja. Niwaombeni sana, yani msiache kutufuatilia. Wakati mwingine tena, na hiki kipindi kinaruka kila siku ya Jumatano na Jumapili. Kwaherini.